Yanga bado wako mbioni kama kawaida kumrudisha aliyekuwa kiungo machachari na matata kabisa klabuni hapo ambaye si mwingine ni Feisal Salum Abdallah aka Feitoto. Uhali gani sasa wewe ndugu mfuatiliaji ambaye bado huja subscribe, na kukumbusha kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na taarifa zote. Hakikisha ume turn on notification, yani umegusa alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo pia utakuwa moja kwa moja umejiunga nasi na kwa hakika utapata taarifa pamoja na habari zote za burudani na michezo ndani na nje ya Tanzania kutokea hapa hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa nikikuletea matukio ambayo yamejiri sasa hivi na yamekuwa yakidiskasiwa sana na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia swala la Feisal kuweza kurudi klabuni Yanga. Swala la Feisal kuweza kurudi klabuni hapo Yanga, yani wanajangwani, kumekuwa na tetesi nyingi ambazo zilizokuwa zikizungumzwa na zikidaiwa kwamba Feisal huenda kutokana na namna ambavyo ameweza kupishana na viongozi wa klabu hiyo hatoweza kurejea tena na wala hatotamani kukanyaga klabuni ama kambini Yanga. Lakini siku zilizopita tuliona picha zikizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Engineer Hersi miongoni mwa watu wenye elimu kubwa sana ya michezo na wenye ujuzi pamoja na experience ya kutosha kuhusiana na michezo, ambaye kwa sasa hivi anahudumu kama rais wa klabu ya Young Africans. Picha moja ikiwa yeye na pamoja na Feisal imeashiria kwamba Feisal Salum Abdallah kuna ukaribu kabisa wa kuweza kurudi tena klabuni kwake alipotokea ama alipoweza kupashwa vizuri kipaji chake kakaa sawa, ambapo si pengine ni klabu ya wanajangwani ya Young Africans ama aka Yanga. Sasa baadhi ya watu wengine wamedai kwamba kuwepo kwa Fei kwenye picha moja na Engineer Hersi sio solution, ambayo haimaanishi kwamba Feisal kurudi Yanga kwake sio swala zito, lakini masuala mazima ya mchezaji kuweza kurudi klabuni fulani ama sehemu fulani ni masuala mazima ya kimaslahi pamoja na yeye na uongozi wake na mambo kama hayo. Lakini pia licha ya hivyo, Ally Kamwe kama msemaji wa timu ya Young Africans naye pia aliwahi kuposti maneno fulani yaliyokuwa na utata ndani yake kwa kuandika kwamba wale mashabiki wote wa Young Africans ambao walikuwa wamemtoa Feisal kwenye wale ambao walikuwa kama wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii, yani followers, basi ni muda sahihi wa kuweza tena kurudi kwa Feisal, kwani jambo lolote linaweza likahappen ama kutokea muda wowote.